Waheshimiwa viongozi, naomba pia nitumie nafasi hii bila uchoyo kabisa kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya pamoja na timu yake yote kwa uongozi thabiti na kusimamia jambo hili jema hadi kufika siku ya leo ya ufunguzi. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini pia Waziri wa Viwanda na Biashara, Naibu Waziri wa Kilimo na watendaji wenu wote kwa kulisimamia jambo hili ambalo hakika tumelitamani muda mrefu. Mbeya oye! Mbeya oye! Sanduku wananchi, ili kuwa na uzalishaji endelevu na kufikia masoko ya uhakika ambayo ni shindani, ni vema wazalishaji wazalishe kwa kuzingatia mahitaji ya mlaji wa mwisho, na ubora ni sifa nzuri ya zao au chakula inayoonekana hata kwa macho. Kasoro katika ubora zinaweza zikasababisha mlaji kukataa kununua zao au chakula hicho, au hata akinunua basi atanunua kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamia ubora wa bidhaa zote ambazo tunazipeleka sokoni. Kiwanda hiki kimekuwa sasa ni sehemu muhimu sana ya kuendeleza na kukuza kilimo katika mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla. Nina hakika kabisa kwamba kitawasaidia wakulima lakini pia wasindikaji wadogo. Sehemu kubwa ya mazao ambayo yanazalishwa na wakulima wetu wadogo, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza, yamekuwa yanapotea baada ya mavuno na kutokana na kukosekana kwa sehemu safi na salama za kuyasindika au sehemu maalum za kuyahifadhia. Lakini nimefurahishwa na uwepo wa kiwanda hiki kwa kuwa sasa wakulima wetu wataweza kusindika mazao yao kwa uhakika na kuepuka kupoteza sehemu ya hayo mavuno. Lakini pia wataweza kupata kwa urahisi nembo ya ubora kwa bidhaa ambazo wanazalisha na hivyo kuweza kushindana katika masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kukubali wito wangu na maelekezo niliyotoa wakati natembelea yale mabanda pale ya kuhakikisha kwamba basi TBS kweli wapige kambi hapa, wawasaidie wajasiriamali wale ambao bado bidhaa zao hazijahakikiwa na TBS ili nao waende sokoni wakijidai. Lakini napenda pia nikipongeze kiwanda, wamiliki wake, lakini pia wasindikaji kwa kutengeneza ajira zaidi ya 220 za muda mfupi na muda wa kati. Kwa kweli hii tumevuna, ni furaha kwa vijana wetu kupata nafasi za ajira katika kiwanda hiki, lakini pia kusaidia wasindikaji wadogo ambao nimeambiwa takribani wanafikia 14, lakini pia ni fursa ya kuwasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu wanapofanya tafiti na mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo ninawapongeza sana.